Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Musa.
Mungu ni wa kuabudiwa. Lazima ujue kanuni za Mungu unayemtafuta, unayemwabudu, maana yake anataka nini? Mungu wa urejeo, Mungu wa ukoo mpya wa Mwansasu aliyerejea miaka 1000, aliyetuahidi kwamba tutatawala na kumiliki, yeye ni wa kusifiwa, yeye ni wa kutukuzwa, yeye ni wa kuabudiwa. Manake hivi vitu vitatu ndo asili ya kiti cha enzi. Hilo naomba ulijue. Kanisa lazima tufahamu nini tunachokifanya. Tusipofahamu, tusipojua tunachokifanya, Mungu hataonekana kwetu. Zaidi ya miaka 2000 kanisa halina matokeo. Lugha rahisi, Mungu hajaonekana, ni kwa sababu hatujui sifa za Mungu. Mungu kanisa ni wa kusifiwa, anachotaka kusifiwa. Kanisa, Mungu anachotaka ni kutukuzwa. Mungu anachotaka ni kuabudiwa. Ukifuata kwenye asili ya wanadamu, hii vitu vitatu wanavitafuta sana wanadamu. Kwa sababu ya nini? Na wao ni miungu iliyoko chini ya jua. Naomba utege sikio vizuri. Anenena si mie, ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo, ambaye ndiye mwalimu na ni kiongozi. Mungu asili yake ni kusifiwa. Yaani ukitaka atoe vya uvunguni Mungu akupe, msifu. Unakumbuka Paulo na Sila walimsifu nani? Walikesha wakisifu tu. Mnakumbuka kale kawimbo, Paulo na Sila waliomba milango ya gereza. Yaani walikesha wanamsifu nani? Mungu. Wanamtukuza nani? Mungu. Wanamwabudu nani? Mungu. Mungu akafungua lile gereza. Nawapa ufunguo, nawapa siri, natoa kodi. Seka tunamuomba Mungu hatujui namna ya kumshawishi. Yale maisha unayoyaona wanadamu chini ya jua wanapenda, asili yake ni kiti cha enzi. Si unajua hata baba ndani ya nyumba bwana. Kanisa, Mungu aliyenituma, aliyesema nije nikukomboe, anataka umsifu, anataka umtukuze, anataka umwabudu. Maana yake katika kumtukuza hakuna Mungu mwingine aliyefanya kitu kwako zaidi ya huyo Mungu unayemwona, Mungu wa miungu. Ukijua hilo na ukathamini hilo, kesha na hii funguo na hii siri ninayokupa, hakuna kitakachokataliwa kwenye kiti cha enzi. Hazina ya mbinguni ni lazima ifunguliwe. Mungu ni roho, shetani pia ni roho. Tukumbuke Mungu ni Mungu wa miungu. Tunaposema Mungu wa miungu, manake kuna wa Mungu wengi. Naomba umakini sana mahala hapa.
Na nielewa kanisa, tumechelewa ni kwa sababu ufahamu ni mdogo. Tunaposema Mungu wetu wa urejeo aliyetuahidi kutawala na kumiliki ni Mungu wa miungu, manake kuna wa Mungu wengine, ila yeye ni zaidi ya wale wa Mungu. Mungu mmoja hapo unaomjua ni baba yako. Sasa huyu aliyoko mahali hapa ni zaidi ya baba yako. Kwa yale unaopenda kumfanyia baba yako au yale ambayo baba yako anayataka, chanzo chake ni kwa Mungu wa miungu. Nawapa siri. Zaidi ya miaka 2000 kanisa halina matokeo. Watu wanasali ni wagonjwa. Watu wanasali ni masikini. Tena ukijadili umasikini kanisani ndo acha kabisa. Yebo nyeusi nyekundu, mbende mbende barabarani, Yesu ni Bwana. Yupi wewe? Yupi? Ujui siri. Nimetumwa nikupe siri. Ni namna gani huyu Mungu wa miungu ana uwezo wa kutenda kitu kwako. Anataka kusifiwa, anataka kuabudiwa, anataka kutukuzwa. Si mnaonaga hata kwenye familia zetu, nasikia huyu anapenda sana kutukuzwa huyu, yaani awe yeye kuliko wengine. Asili yake ni kiti cha enzi. Kwa kama una hiyo roho, shuka mtukuze nani? Yeye, kwa sababu yeye ndo asili yake, ili uweze kupata. Ndio maana unaona jamii nyingi ina wapambe, sio anataka kupata. Libaba lizima liko tayari liwe na mvua viatu utajiri, ili liweze kula yeye lenyewe na watoto wake. Sasa hayo na hiyo hali ulionayo, kwa nini usiifanye kwa Mungu wa miungu? Mnanielewa kanisa? Amnielewi nyinyi? Vile miungu ya ukoo wenu inataka uiabudu, anayetakiwa umwabudu ni Mungu huyu uliyempata wa mara hapa, ndo asili yake. Alikuumba, alituumba ili tumwabudu. Huyo babu yako mwenyewe aliumbwa. Huyo babu yako anayeitwa Shetani mwenyewe aliumbwa na nani? Leo hayo mamlaka anayotaka wewe ukamwabudu anayapata wapi? Leo umeijua siri. Nani wa kumfanyia ibada kwa njia ya sadaka? Ni huyu Mungu ulio nayo. Kwa nini anatenda? Kwa nini anabadilisha? Watu wanakesha, wanatambika wewe kwenye miungu yao, wakienda kulima hola. Watu wanakesha, wanafanya ibada kwenye dini zao, wakirudi nyumbani wanapiga miayo na kwaya walikuwa wanaimba. Unaendaje kumwabudu mtu? Unaendaje kumwabudu Mungu asiye na faida kwako? Amenituma niwaambie kwamba hapa hatujakutana kwa ajili ya kuzikana. Tumekuja mahali hapa ili kuonyesha ufalme, udhihirisho, nguvu yake ina faida gani kwenye familia zetu. Si mnamwona mzee Mavika? Nadhani leo hao ni familia yako. Unaiona hiyo raha? Upo kati, mama pembeni, binti, binti. Unaona raha yake? Huyu Mungu anaitaka amani ya familia yenye pendo. Manake hapo mlipo kama familia mmeshafunguliwa, mkimfanyia ibada ya kumwabudu huyu Mungu wa mara hapa, mkilima mtavuna, mkimsifu malango yanafunguka, mkimtukuza ndo acha kabisa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Kanisa, hiyo ndo asili yetu. Ukitaka kujua kwamba ndo asili yetu, kuna amani ndani ya mioyo. Leo mzee Mwavika hapo ana amani wapi? Uliumbwa kwa mfano wa huyu anayetaka umtukuze, sio yule babu yako. Unajua Afrika au koo tunazotoka wanacheka sana, mi baada ya kupata ufahamu, lakini biashara zinakusumbua, ndoa inakusumbua, ukilima uvuni, unaenda kumtambikia babu yako ambaye ye mwenyewe katika maisha yake hajawahi kuvuna. Yeye mwenyewe ndoa alikuwa na wake 100, wote walikuwa wanamsumbua. Unamuomba upate yebo, yeye mwenyewe alikuwa hajawahi kuvaa yebo. Kuna siku mtanielewa kwa nini nasema Yesu ambaye ni Kristo amerejea. Na urejeo wa huyu Yesu ni nini? Ni ufahamu. Tuache ibada zisizo na faida. Ndio mimi nalenga hivyo, nimetumwa kuwaambia hayo. Hatuna matokeo kwenye maisha yetu, familia zetu ni magonjwa, ni kero na karaha, ni kwa sababu ufahamu wetu umeshikwa. Tunawafanyia ibada wasiostahili. Ningependa kanisa mjue, wa Mungu ni wengi, hajawahi kutokea. Shetani mwenyewe ni mungu wa hii dunia. Babu yako ni mungu kwenye ukoo wao, ndio maana wanamwabudu. Baba yako ni mungu kwenye hiyo nyumba, ndio maana familia nzima inamwabudu. Hivi hapo mzee Mwavika, hao watoto hawezi wakasema lolote mbele yako hapo walipo. Kwa sababu ya nini? Wewe ni nani? Ni baba. Lakini baba wa mababa ni nani? Ni Mungu wa miungu. Tufanye ibada ya kumtukuza, tufanye ibada ya kumwabudu, ibada ya kumsifu. Tulia, kaa nyumbani, anza kumsifu. Jamani, hata kapambio kamoja una sala, hata kapambio tu kamoja huwezi kuimba. Alafu kama umetendewa na ni kweli umeamua kubadilika, Roho anashuka. Akishashuka anakuambia, mwanangu Sara, hebu tumtukuze Mungu, hebu tumpe kapambio Mungu. Unakuta kanakuja tu, unakuta kanakuja tu ndani. Wewe ni Mungu, ni Mungu, wewe ni Mungu. Yaani unakuta unapaa, unapaa, unapaa. Manake unaenda kufika kwenye ile mwisho, hazina inafunguka, unapokea amani. Mama, mnielewe kanisa, ni wakati umefika. Mimi ni mtume, nimetumwa nilete haya. Zaidi ya miaka 2000 yalikosekanika. Ndio maana familia nyingi zina migogoro. Baba umesomesha watoto hawana faida. Mama miezi 9 watoto wako 10 hawana faida kwako. Mungu naye mwabudu ni Mungu wa namna gani? Mungu naye mtolea sadaka ni Mungu wa namna gani? Ni Mungu wa namna gani? Una miaka 60, 70, hakuna matokeo. Kuna wazee wapo ana miaka 70, 60, amejaa mitoto imejaa ndani ya nyumba, nyumba amepanga. Na anasema anasali, na anasema anafanya ibada kwa njia ya nini? Ya sadaka. Maanake kazi za mikono yake zinaenda kumfanyia ibada Mungu asiye na faida. Hivi huoni wewe mtu asili yako ndani mwako kila siku ni mgonjwa?
Umezaa watoto, umewasomesha afu hawana faida. Jamani, tuko chini ya jua. Kitakachotokea ni umezaa watoto wa kike wamejaa nyumbani, wanaleta tu wajukuu. Mitoto ya kiume huko inazalisha, wewe wanaletewa tu, yaani wanabeba tu. Na mingine unabeba sio ya ukoo wako, eh? Huyo binti amelisingizia tu kijana lako huko. Mikosi na mikosi inaongezeka wapi? Naomba mnielewe. Mimi sio mtumishi wa Kipentekoste. Nimetumwa kushughulikia madhabahu zako tunazotoka, kwa sababu ndo chanzo cha ya maisha ambalo Afrika au Tanzania na kona makabila tunaoishi tunateseka. Umasikini. Watu wa Mungu, maskini ni roho inayotokana na ukoo unaotoka. Wewe mtu akinunua kabaisikeli kila siku yuko kwa fundi na kabaisikeli. Kabaisikeli unako kaona. Mnyauwe mbona toka na kabaisikeli uwembe kuja kufika hapa shughuli. Pancha umo njiani. Wewe kaa chini utafakari. Babu yako alikuwa hajawahi kununua Afrika. Ko tunazotoka madhabahu, ibada. Sasa kama wewe umenunua baisikeli kila siku ni ajali, je, ukinunua pikipiki? Kuna mtu mmoja alilima viazi bwana, akanunua baisikeli bwana. Amenunua baisikeli, amekuja nayo mjini, arudi bwana, breki zikakatika pale polisi. Nyeba mapesa gale mumbeta, nyeba, nyeba, nyeba. Mapesa gale mumbeta. Luhujiro unaoiona hiyo. Hiyo yote ni roho ya nini? Ya umaskini toka kizazi cha kwanza. Afu huyo huyo maskini unaenda kumfanyia ibada ili aweze kukubariki wakati yeye mwenyewe hajabarikiwa. Unafanya nini? Ufahamu. Nyie hamjui Mungu wangu aliyenituma, Mungu wa urejeo, Mungu wa ukoo mpya wa Mwansasu, Israeli mpya, anacho cha kukupa. Niko hapa mimi najiamini ninacho. Mzee Mwavika, mimi ninacho. Mlikuwa wawili mmefungwa kwenye madhabahu ya ukoo wako upande wa baba yako. Mlikuwa wawili. Natoa ushuhuda wa sadaka yako, Mungu alichokutendea na familia. Kusione leo umekuja na familia usifikiri kwa nini. Mlikuwa wawili, mwenzio amebaki amefungwa hivi. Wewe umekimbia. Nakupa matokeo ya sadaka. Ninacho cha kufanya. Sijasimama na maiki hapa kwa ajili ya kupendezesha watu. Niko kwenye vita ya kumtoa mtu ambaye kweli amekubali na kuamini na kutii. Nakwambia kweli babangu, toka mmekuja hapa sadaka yenu ndio imeondoka jana hapa. Na imeenda kwenye madhabahu tena nyingine. Ilienda kwenye ile madhabahu, Mungu akafanya makubwa, ikaja hapa imekaa ina wiki, jana jioni ndio imeondoka, imerudi tena wapi? Yote ananionyesha tu Mungu. Nini umekubali na umetii, na baada ya kutii si umetoa sadaka, umemtolea Mungu ambaye hata kuacha hivi hivi, nenda uendako. Kwa sababu sadaka hiyo umekubali na umeamini kwamba nimeteseka vya nini? Vya kutosha, nataka nitoke mara pale, na kuahidi na ninakudhibitisha leo umetoka. Haleluya. Hata kama utarudi nyuma, lakini sadaka yako ni miaka 400 ya wana wa Israeli. Ibrahimu alitoa sadaka, baada ya miaka 400 wakatoka utumwani. Hata wewe ukikengeuka, lakini ukoo wako ukija kumtafuta Mungu huyu wa urejeo, watapenya tu. Haleluya. Mimi ni mtume watu wa Mungu, sipambi madhabahu. Nimetumwa kwa ajili ya kulifanya kanisa libadilike. Kanisa tumeteseka sana.
Koo nyingi maisha tunayoishi sio yenyewe. Familia nyingi, makabila mengi ni shida. Magonjwa bandika bandua. Chanzo chake nini? Mila na desturi zetu za makabila na koo tunazotoka. Hizo ibada tunazozitolea sadaka zina faida gani kwetu? Babu yako alikufa kwa ugonjwa, unaenda kumfanyia ibada kwa njia ya sadaka. Kumbuka unarejesha ule ugonjwa. Funguka Afrika. Kristo amerejea. Tumepewa miaka 1000 ya kutawala na kumiliki. Manake tufanye ibada, tumtolee sadaka huyu Kristo, tutaona mabadiliko ya maisha yetu. Familia zetu hazitabeba rana. Magonjwa hayatakuwepo, umaskini hautakuwepo. Tuko chini ya jua, lazima tuoe tuolewe, tutapata amani ya ndoa. Siku nikiondoka mtakumbuka. Siku nikiondoka mtakumbuka. Aliyenituma alikufa akafufuka. Yu hai. Hata ukengeuke, yeye anakusubiri. Na tuinjili twenu mnatodanganywa tu. Kesho mwisho wa dunia sikudanganye. Bado. Mwisho wa dunia umefanya nini wewe? Lini umemsifu Mungu wewe? Lini umemtukuza Mungu wewe? Lini umemwabudu Mungu wewe? Lini? Umelipa lini hiyo gharama wewe? Ya hiyo pumzi chini ya jua, lini umelipa wewe? Wakati umefika, chukua hatua. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Maana yake tutalima, tutavuna. Magonjwa hayatakuwepo. Wengi kipato kikiongezeka tuna matatizo hayo. Nini? Aina ya ibada. Unemfanyia ibada ndo asili yake. Afrika, hebu tuamke. Kristo amerejea, maana yake ni ufahamu. Tufunguke. Tulikuwa tunatenda dhambi ni kwa sababu ufahamu wetu ulifanyaje? Ulifungwa. Leo ufahamu wako umefunguliwa. Unajua mema na mabaya. Umekubali, utii. Ukishatii utaona matokeo. Mzee Mwavika, mimi nakwambia hujapotea. Utaniambia mabadiliko ya familia yako. Ulisema una miaka mingapi babangu?
Nimezaliwa mwaka 901.
51. Maana yake saizi uko kwenye 60 au 70. Sasa ni
Niko huko.
Unaona? Na maana yake umelitumikia ili taifa, umefanya kazi, nguvu kazi yako yote. Ina faida gani?
Hakuna.
Ni nini aina ya ibada Mungu uliyekuwa unamtumikia?
Sijapata faida yoyote.
Unajua kwenye Biblia wanasema eti Biblia imesema ukiishi sana ni miaka 70. Hiyo ni miaka 70 ya Biblia ya kibinadamu. Miaka 70 ya Mungu pure. Mfano mzee Mwavika na miaka 70 tufanye. Leo hii akiamua kukaa ipasavyo humu anapunguziwa, anapewa 30. Wewe kuja kuikuta 100 lini? Manake leo hii unapewa miaka 30 kutoka kwenye 70 inapunguza 30 inabaki ngapi? 40 ndio vijana.
Kwa kweli Hata mimi namshukuru Mungu hapa nilipofikia.
40.
Sikutegemea, kwa sababu wapo walionitangulia au walionifuatia mpaka sasa hawapo.
Aina ya ibada. Na kuna wengine duniani Mungu anawabeba ni kwa sababu ya roho yake, upendo, hana hila. Tujitahidi sana kuishi duniani usiwe na roho ya hila. Hata kama mjui Mungu wa kweli, hila. Mungu alikuwa ananionyesha mlikuwa wawili kwenye madhabahu ya ukoo wenu toka kizazi cha kwanza. Nyie wanaume, familia sijui. Manake kwenu umeshaondoka.
Wewe dili, kaa na familia yako, ule mema. Ukirudi kufanya zile ibada, umepoteza hii sadaka. Lakini miaka 400 familia yako hii kwa sadaka uliyotoa ya Mungu wa Marapa, wakija kumrejea Mungu wa Marapa, maisha yamenyoka. Haleluya, haleluya. Ni nani unayemfanyia ibada? Unapofanya ibada unatoa sadaka. Ile sadaka inaenda kutengeneza nini? Ibada tunazozifanya za makabila, za koo tunazozifanya, Mungu hapendi kuziona. Babu zetu wengi karne na karne waliondoka, walikufa naumwa, walikufa ni maskini, walikufa na mabogoro, ndo yale mnaolalamikiana, mnalisishana. Zile ni damu, zina maagano, zile ndizo zinazotutesa. Tukikubali na kutii tutabadilika. Maisha hayo unayoyaishi ni kwa sababu hujatii. Hata kama umekubali umefika hapa, lakini bado. Mimi ni mtume, naomba nikuahidi kwamba sadaka yako yoyote unaitoa kwenye hii madhabahu, Mungu wa kwangu, Mungu wa urejeo, Mungu wa Bwana wetu Yesu ambaye ni Kristo, ndiye niliyembeba, hawezi akakuacha hivi hivi. Ni kwa sababu umekubali na umetii. Hakuna ibada isiyo na sadaka. Ulifungwa hilo tumbo wewe mama, walikutolea sadaka ya kukufunga. Biashara haziendi, walitoa sadaka. Watoto wako hawaowi, hawaolewi, walitoa nini? Sadaka. Cha msingi tukubali na kutii, na tukiamini kwamba kweli Yesu ambaye ni Kristo ndio huu wakati amerejea, ufahamu wetu ule utatusimamia. Hatutatenda mabaya, hatutatenda dhambi. Maana yake hatutaenda kutambika, hatutaenda kwa waganga wa kienyeji. Watu wa Mungu, waganga wa kienyeji ni mawakala wa shetani. Tuliwaendea ni kwa sababu ufahamu wetu ulifanyaje? Ulifungwa. Leo hii Kristo amerejea. Kubali kuisikia Injili, mpelekee na mwingine Injili. Aache kuwaendea waganga, aache kwenda kufanya ibada kwenye miungu, aache kwenda kwenye majini baharini, aache. Manake ni wakati wa kupona sasa. Amani ya kweli ndani ya nyumba. Nyumba zilizo nyingi za koo tunazotoka na makabila ni ugomvi kila ukicha. Amjui chanzo chake nini? Ni ibada, mila na desturi. Tukikubali kuziacha na tukatii maelekezo ya Mungu kwa mtume wake, utaona mabadiliko ya kwako. Sadaka ni uhai, sadaka ni uzima, sadaka ni maisha. Bila sadaka upenyi. Si mnaonaga kanisa ni gharama sana kuihubiri sadaka. Lazima mzee Mavika na mama hapo wamepata tabu. Kuja na hiyo sadaka hapa wamepata tabu. Kwa sababu ya nini? Adui aliyetoa sadaka, aliyeharibu familia yenu, alijua tu kwamba sadaka mnakopeleka ni kwa Mungu wa kweli ambaye yeye iwe isiwe lazima anguke. Mungu wa kweli kumtolea sadaka kuna gharama. Kuna gharama moja kubwa. Lakini tukikubali na tukatii maelekezo, hakuna lisiwezekana kwenye familia zetu. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha na maisha ni upendo. Amina.